Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo tushaona yeye Uislamu wa Imamu Ali bin Abi Talib bado mpaka sasa hajakubali. Angaa Ibn Taymiyyah ni mtu mjanja sana sana, yahitaji mtu aliopekua vitabu vyake hasa hasa kama sisi ndio aweze kumwelewa. Maana hapa yani hung'ata na kupuliza kama panya vile. Hapa utamuona yomsifu, yojidhirisha kumsifu, alafu sehemu ya mbele anambomoa, anamshusha, anamgaragaza, ili baada yake ukija kumkamata huku asema lakini sikuna sehemu fulani nimemsifu. Ukija kumkamata huku asema lakini sikuna sehemu fulani nimesema hivi. Kwa hivyo haya mambo lazima watu waelewe, na hawezi kuelewa isipokuwa ni ulama. Ama haulai sufaha hamqa alwahabia alladhina ittakhadhuhu ilahan min duni llah, hawezi kufahamu kwa sababu jamaa hawa salafia ittakhadhu ibn Taymiyata ilahan ya'budunahu min duni llah, huyu ni muqaddas kwao, ni kama Mungu huyu, wanamwabudu. Ndio manake kila kilma wewe utachokizungumza kuhusu Ibn Taymiyyah lazima watafute makhraj. Tulikuja tukazungumza maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya ambayo kwamba alisema kwamba Ibn Taymiyyah alijua yaliyoko katika Lawhul Mahfudh. Wakaja wakasema wakaja sijui pale alipozungumza kuhusu vita vya Wamongoli wale kwamba watashindwa na nini, watu walipomkithirisha maneno akasema Mungu akashaandika katika Lawhul Mahfudh. Tukamwambia, tukauliza sisi Lawhul Mahfudh aliona leo kwa ndani yake, akasema hii ni katika firasa za Ibn Taymiyyah, ni katika firasa za Ibn Taymiyyah. Lakini akija Busiri akasema fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, mushriki kafir. Mtume kujua kusema mtume anajua leo katika Lawhul Mahfudh ni shirki, ni kufur. Lakini kusema Ibn Taymiyyah ajua katika Lawhul Mahfudh yaliyoko ndani yake, hiyo ni firasa. Alkailu bimikyalain. Wacha tunukuu maneno mengine maovu zaidi ambayo kwamba rubama ndugu yangu waweza kukinai kuhusu dhalalati na kufriyati za huyu binadamu. Tunarudi katika mujalladi wa saba. Tunarudi katika mujalladi wa saba katika hii Minhaju Sunna, mujalladi wa saba Minhaju Sunna, asema akizungumzia al-Imam Ibn al-Mutahhar, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, kwamba wale ambao kwamba wenye imani na wenye kutenda matendo mazuri Mwenyezi Mungu atawapa mahaba. Basi akazungumza kuthibitisha fadhila katika fadhail za al-Imam Ali ibn Abi Talib. Maana hiki kitabu Ibn Taymiyyah lengo lake yani ni kila fadhila katika fadhail za al-Imam Ali ibn Abi Talib ataka kuziangusha. Asema Arabi'u Ibn Taymiyyah, sasa haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah al-mal'un al-khabith, asema arabi'u, wajhi wanne, yani kuradi maneno ya al-Imam Ibn al-Mutahhar, asema anna Allaha qad akhbara annahu sayaj'alu lilladhina amanu wa amilu salihati wudda, ni kwamba Mwenyezi Mungu alieleza kwamba atajalia mahaba kwa wale wenye imani na wenye matendo mazuri. Wa hadha wa'dun minhu sadiqun, na hii ni ahadi kutoka Mwenyezi Mungu ya kweli. Wa ma'lumun, na yafahamika, anna Allah, ya kwa Mwenyezi Mungu, qad ja'ala lisahabati mawaddatan fi qalbi kulli muslimin, hakika Mwenyezi Mungu alijalia mahaba katika moyo kila Muislamu, la siyama al-khulafa radhiyallahu anhum, hasa hasa khulafa. Taban sijui haya Ibn Taymiyyah ameyapata wapi, amenukulu wapi, taban hatuko huko. La siyama Abu Bakar wa Umar, hasa hasa Abu Bakar na Umar. Fa inna ammata as-sahabati wat-tabi'ina, hakika masahaba wingi na tabi'ina, kanu yawaddunahum, walikuwa wakiwapenda hawa wawili, wa kanu khaira al-qurun, na hawa walikuwa ndio karne bora. Kisha undhuru ila nifaq, angalieni unafiki huu katika ubora wake. Kisha akasema Ibn Taymiyyah, walam yakun kadhalika Ali, wala hakuwa hivyo Ali. Walam yakun kadhalika Ali, Ali hakuwa hivyo. Yani Ali hakuwa ni katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amejalia mahaba kwa waumini kwa upenda wao. Kwa maana hiyo mantikia nini? Lam yakun min alladhina amanu wa amilu salihati. Siku kashatwambia kwamba fahal yakunu islamu Ali mukhrijan lahu min al-kufr fihi nizaa. Tushaona? Sasa hapa ndio tuthibitishie walam yakun kadhalika Ali, sema Ali hakuwa hivyo. Allahumma inna nabarau ilayka min kalami Ibn Taymiyyah. Akasema Walam yakun kadhalika Ali fa inna kathiran min alsahabati wattabi'in, hakika masahaba wingi na tabi'ina wingi, kanu yubghidhunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Kanu yubghidhunahu, walikuwa wakimchukia Imamu Ali, wayasubunahu, na wakimtukana, wayuqatilunahu, na wakimpiga vita. Masahaba wingi na tabi'ina wingi walikuwa wakifanya nini? Wakimchukia na wakimtukana. Oh, hapo umetupa maalumati mapya. Kumbe tabiina ndio watu wa mwanzo kutukana na masahaba. Kumbe masahaba ndio walikuwa watukanaji wakubwa. Sasa kwa nini mwatuhumu watu fulani kuwatukana masahaba? Kumbe hao masahaba ndio watu wasiokuwa na adabu nambari 1 na watu nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mwatuhumu watu wengine kutukana? Kumbe hawa tabiina ambao kwamba munawatukuza ndio walikuwa mstari wa mbele kuwatukana masahaba, wayuqatilunahu, na kupigana naye. Na tofahamu kwamba la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiq. Kwa hivyo haya ni maneno hatari sana ambayo kwamba yatupa shaka na Uislamu na imani ya masahaba wengi kulingana na maneno ya Ibn Taymiyyah. Taban tuachane na hayo. Wa Abu Bakar wa Umar, lakini Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma qad abghadahuma wa sabbahuma ar-Rafidha wan-Nasiriyya wal-Ghaliya wal-Ismailiyya. Asema lakini hawa waliowachukua Abu Bakar na Umar ni hawa Rawafidha na Asiria, watu wenye ghului, Ismailia na mfano wake. Kisha akaendelea na maneno ambayo kwamba ni maneno machafu tu kama hivi mwanzo, lakini ataka kutuambia kwamba Abu Bakar alichukiwa na watu waovu, lakini Ali alichukiwa na watu wema. Kwa hivyo kama alichukiwa na watu wema, lazima atakuwa ni mwovu na Uislamu wake utakuwa una matatizo. Ndhuru ila hadha an-nifaq al-amiqi fi Ibn Taymiyyah al-khabith al-mal'un alayhi la'ainu llahi tatra ila yaumiddin. Sasa tunapokuja tukaeleza haya, wasije watu wakatutuhumu kwamba wewe wamchukia Ibn Taymiyyah na kadha. Na Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hiki ana ghuluu nyingi sana ambazo kwamba hata ulamai wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wenyewe wamethibitisha. Asema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Lisanul Mizan, chapa ya Al-Allama Abdul Fattah Abu Ghudda, mujallad wa 8 sahifa ya 551, akimzungumzia Ibn Taymiyyah asema radda fi raddihi ala ibn al-Mutahhar al-Hilli. Asema Ibn Taymiyyah alimraddi Ibn al-Mutahhar al-Hilli kathiran, radda aliraddi, yani Ibn Taymiyyah aliziradi, alizikataa fi raddihi ala ibn al-Mutahhar al-Hilli, katika ile raddi yake ambayo kwamba alimraddi Ibn al-Mutahhar al-Hilli kathiran min al-ahadith al-jiyad. Asema katika ile raddi yake, yani hii Minhaju Sunna, ameradi hadithi nyingi nzuri, alati ambayo kwamba lam yastahdhir halata tasnifi, hakuhudhurisha wakati alipokuwa akichunga hiki kitabu chake, madhanaha, hakihudhurisha vile vitabu ambavyo kwamba hizo hadithi ziko. Walazima minhu walazima min mubalaghatihi litauhini kalami rafidhi, na ikamlazimu kutokamana na kuzidi kwake kupituka mipaka kuradi maneno ya Rafidhi, yani amkusudia alimamu Ibn Mutahhar al-Hilli al-Ifla. Hilo lilimpelekea kwenda ahyanan, mara nyingi, ila tanqisi Ali, kufanya nini? Kumshushia daraja alimamu Ali ibn Abi Talib. Yani al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani asema Ibn Taymiyyah laanatullahi alayhi katika kitabu chake Minhaju Sunna hiki, kulingana na kutaka kwake, pupa yake kubwa ya kuradi maneno ya alimamu Ibn Mutahhar limpelekea hilo kumshusha cheo alimamu Ali ibn Abi Talib, na hilo utaliona wazi. Utashangaa ukitoa hadithi mathalan ana madinatul ilmi aliyun babuha, Ibn Taymiyyah kwamba la, hii ni batil, hii ni maudhuni. Lakini tukija kwa maimamu kama alimamu Ibn Ma'in kutamesahihisha hadithi na maima wengine wamesema imefika katika daraja ya tawatur.